Yuko wapi? Anakuja. Tetea hoja yako.
Baba, mimi niliandika
Geukia hivi kidogo watu wakuone. Hapo.
naomba unisaidie mtaji 300,000. Mimi ni fundi cherehani, nafanya kazi hapa Kisongo. Nilikuwa naomba unisaidie mtaji 350,000 niweze kununulia vitenge, kanga, waksi na java na kanga.
Ndio umeandika hivyo. Unataka ufanye hiyo kazi ya kuuza vitenge.
Ndio.
Kwa sasa hauuzi vitenge.
Hapana.
Unashona tu.
Ndio.
Kwa hiyo katika kushona ulikuwa unataka uongeze thamani kidogo kwa kuuza na vitenge pamoja na nini unasema?
Na java, waksi na kanga.
Manini? Majava ndio nini?
Wax, java.
Java ndio wax? Ndio nini?
Hapana. Ni kama vitenge.
Oh, ni kama viko watu wanavaa.
Ndio. Ndio baba.
Oh, nani amevaa hiyo nione na mimi jamani? Basi ndo kama hiyo. Ni kama hiyo.
Ndio baba.
Eti
Ndio.
wewe nakuuliza ulionyanyuka ni kama hiyo?
Hata kama hii hapa kwangu nilovaa ni java.
Sasa si hata ungesema ni kama hii.
Ndio baba.
Maana mimi nataka kujifunza na mimi kwamba majava ndio haya. Sasa hii ina tofauti gani na kitenge? Maana mimi nikikuangalia mimi nilikuwa najua ni vitenge tu.
Hapana, hii ni pisi 3, kitenge ni pisi 2.
Oh.
Ndio baba.
Kwa hiyo umeomba hapa 350,000 ndio unaweza kuongeza nini? Mtaji wako, si ndio?
Ndio.
Okay, 400,000 hii hapa.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Na kutamkia kwamba kuanzia sasa maisha yako yainuke, fedha hiyo ikaongeze thamani kwenye maisha yako kuanzia leo. Utakapoanza kufanya hiyo biashara isianguke, upate faida kuanzia leo. Imekuwa kwako, case closed. Hiyo umepiga vizuri.